Si tulikubaliana bottom up? Hapo chini hapo tunaanza hapo kwa bottom na community health promoter tukielekea kwa madaktari huko juu. Tumeelewana? Vile vile mimi wakati nilisimama hapa niliwaeleza ya kwamba hata ingawaje tuko na matatizo pale kwa mambo ya elimu, niliwaambia mambo ya CBC tutatatua, mambo ya funding tutatatua, mambo ya walimu tutatatua. Kufikia sasa hapa Makueni kwa mwaka mmoja imepita, tumeajiri walimu 1725 in Makueni alone. Walimu hawajawahi kuajiriwa in 10 years, but we have hired in one year, kwa sababu tunaelewa umuhimu ya kila mtoto kupata elimu. Elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa, mtoto wa rais na mama mboga wanakuwa sawa kwa sababu ya elimu. Ni mnanielewa? Ndio sababu tunasema every child akienda shuleni apate kuna mwalimu, na mimi nataka niwahakikishie hata mwaka ujao tumepanga mpaka tuwe na waalimu wa kutosha shuleni, ndio kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Vile vile tumekubaliana ya kwamba pale katika university, pale katika TVET pia tuko na funding model ambayo itahakikisha hakuna tena gap inatokea ama pengo inatokea ile inaweza kufanya elimu yetu ifike mahali ilikuwa imefika. Pale tulikuwa na madeni karibu shilingi bilioni 60 ya university kwa sababu ya pengo ya funding ya university. We have closed that gap and I want to thank members of parliament for agreeing with my administration that we close the gap, we provide more money so that we can fund all our children, because education is the greatest asset that we have to give to our children and to the future generations. Tumekubaliana?